Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi na once more, my people, nataka niwashukuru kwa ile support mzuri ambayo mnanipea. So my people, today I'm somewhere in Kakamega where we were doing a semi permanent project na ningetaka niwaonyeshe how good, nice the house has become. So hii ni mafunzo tu kuhusu semi permanent kwamba it is the best option. Wewe ambayo unafikiria kujenga semi, usijali, wewe jua tu you are at the right place. So hii ilikuwa nyumba ya mzazi na tulijenga mahali pako squeezed somehow in a way that hatutaweza kupata the best front view because of hii nyumba ingine imezuia hapo. So this is a back door, na hii yote tulifanya kwa ajili ya planning in a way that this side now will be built the kitchen, the outer kitchen, whereby in the reserves we usually use firewood for cooking. So this house is here. It is of 55 iron sheets, a two-bedroom semi-permanent house whereby we have done it and it's now over. The quotation is still the same. We ambayo unaitaka we kuja hapa, you will get it. Hii mabati ni ya MRM. As I usually say, MRM has the best quality of building materials when it comes to Kenya. This is what we call corrugated. Corrugated are iron sheets similar to the normal ones, but they are colored. That is corrugated. Huwa tunaita kwa Kiswahili migongo midogo. So here they are. This is the weatherboard. Though I'll be rotating on the other side kwa sababu ili tuwapea a house tour, siwezi ingia na back door. In some areas huwa vitu zinatofautiana, but here in Western Kakamega, as you can see, tunatumia fitos. We build the house, we put on the posts, na hapa ni area zile hazina mchwa. As I said, areas of Kakamega, the formerly largest sugar mill in the, was it Southern Sahara, ilikuwa hapo, na wao watu wa Mumias Sugar waliua termites zote. So these areas huwa hazina shida ya termites, huku huwa tunajenga tu. That's why kienda kila mahali na kupea quotation kulingana na where you are building. So anytime you contact me, you will hear the question I'll be asking, that where is the site located. Hiyo inanipea muda kujua what we need for building in your area. So hapa kuna dirisha tutaweka ambayo client hakuwa nayo ready na zile alikuwa nazo tayari wakati when I was building I put them on. So here it is. It is the house, and as I said, a roofing of a semi-permanent house is just a roof like of any other house. The roof remains the same. The walls is the only one that differs because hii tunatumia matope, post na fito. But on a permanent one, we shall be using either bricks or machine cuts or whatever may it be. Yeah, dressing stone. Some of you use concrete blocks. All of those are building materials. So here it is, we have done it. I know it will be, will be happy with the client. Alileta madirisha haya ndiyo aliyokuwa na because I got him with ready-made windows and doors. So what I gave him as a quotation was just the iron sheets and the timber. So as I said, everybody ako na choice yake na huwa tunaelezea. So for me, hizi madirisha angeenda ziongeze, ziende zichomwe, zipewe, zikuwe enlarged on both sides, width and length zote zingekuwa enlarged so that they suit this house very well. But he told me this is what he has and I should work with it. So I normally, mine is just an advice, but because of the economy, the Kasongo issue, we make sure kila mtu anapata kitu yake. So here it is. This is the window which was two, three, 2.5 by 3. So this is a window on the sitting room. So because hii area imeshikika, I'll be give you a house tour so that tuweze kuona how we partitioned this house. As I said, kila mtu ana choice yake and I will partition the way you want. I'll advise, but I'll do the work your way. So this is the door. The space is very scarce. Wacha nijaribu kusonga hapa. This is the door. Single door. Ilichomwa vizuri, ikawekwa madoido ya rangi, but hii huwa tu ni undercoat, wewe mwenyewe utaweka nayo. So when you enter the house, we have a lounge.
Nilisema lounge ya nyumbani, hapo ndio mahali wazazi huwa, wageni huwa wanaingia. So we have here a lounge measuring 24 by 15. Yeah, it was 28. Yes, it is 24 by 15. Just imagine this. Kwa wale ambao mnajua foot, hope tumeshafundishana muda mrefu. This is 24 by 15. Hiyo ni room za 10 by 10 mbili na ingine nusu yake. Yes. So this is 24 by 15. This is the size of the lounge ambayo haina kitu yote na iko na madirisha tatu na mlango. Hii yote ni kwa ajili ya wageni wa nyumbani. Kwa wale wanapenda mambo ya Mungu, ya dini ya Ukristo, we usually have home meetings. Zingine zinakuja Friday, zingine Tuesday. Kuna ile ushirika, kuna zile zinaitwa kwa jina ingine Dorcas, the Dorcas meetings. This room can hold that meeting very well. Those who have chamas, AGM, end of the year, watu wanafanya kitu inaitwa kumwagiana pesa na kugawana pesa. So this room ni mzuri, inaweza wa hold vizuri wageni na hiyo kumwagiana pesa. So this is what we call the better roofing, the best roofing. It is here. We usually do it at our best, making sure that nyumba inakaa vizuri maridadi ipasavyo. When it comes to roofing, we make sure everything is good. Na the good thing about me, najua kwamba hii nyumba nitaipiga plaster. So now I do all my works considering everything that when it comes time ya plaster, hakutakuwa na shida ya kumalizia hii nyumba. That's why naeka all doors and windows on same level so that wakati tunapiga plaster na level inaanzia juu, sababu ya ule mshipi huwa unapika juu, pita juu ya nyumba nje. So hiyo tuna make sure nyumba iko on the same level. So hapa kwa hii lounge I think kama tutaitengeneza, client akipata pesa tukuje tutengeneze hii floor huku juu mwisho tutaweka, we shall make a raised space. We shall raise the floor somewhere hapa, yeah, ile inaweza accommodate dining table and chairs and make this upper side be like a dining room whereby tutaweka a dining table na a dining chair. But hiyo ni yangu, ni maoni, maamuzi ni yako wewe. So here we have a room measuring 13 by 11. Hii tutaweka dirisha baadaye client akishapata. Hii alisema inaweza serve like visitors room or the female ladies room. Wale ambao wako hapa wanaweza lala hapa, but tutakuwa tunaiweka dirisha eventually baadaye. This is 11 by 13, which is also a large large room. Hii unaweza weka vitanda vingi, na kama wewe bado uko na watoto wachanga unaweza weka dekra L, not dekra, what do we call this, double decker L shape, kwa sababu ya ajili ya malazi ya watoto. So on the other side, just in ukiingia kuna a corridor here behind this main door, na hii corridor huwa tunaiweka hapo ili kusave space ya huku. So ile room itakuwa na mlango, itakuwa inatumika only if the visitors are around or the female daughters are around. So hapa we have a corridor ambapo inaenda direct into the back door. On its right we have the master bedroom of this house, ambapo kama itapata chance ya kupigwa plaster tutaitengeneza vizuri. This one is measuring 10 by 13 also, which is here a big and large spacious nice room for the owner of the house. So in some areas, in some cultures, people do things their way. So like here, in the Luhya culture, the homeowner sleeps in front in a way that he's given a chance that mtu akibisha kwa gate, akibisha kwa mlango anaweza muona. So the bedroom is always on the front side, na hiyo bedroom ingine ya wageni iko kule nyuma. Some cultures the homeowner analala kule nyuma, but that is life. So hapa kuna back door, na hapa immediately ukielekea hapa kwa back door kuna a certain corridor ambayo tutaiwekea nini pia a window, na hiyo window itakuwa ina serve light iingize mpaka kwa hii room hapa. So hii room itaserve kama kitchen kwa hii nyumba na storage ama pantry, because this will be an open kitchen, na because hapa ni nyumbani, hii huwa haitumiki daily. Ni at times kama mvua imenyesha, kama kuna haraka, we only use gas. So in these houses, because some of you people Huwa hamweki ceiling hizi semi permanent. We usually don't advise the use of charcoal or smoke or firewood in this house because of that smoke. Hiyo smoke ita generate carbon, hiyo carbon itaenda kwa mabati sababu haina chimney, itafika kwa mabati, itakwama pale kwa mabati na ita create ile rust kwa hiyo mabati ambayo itafanya hizo mabati zianze kuoza, na hizo mabati zikioza zinakuwa weak. Come rain ile ya mawe, watu tunaita mvua ya mawe, but ile barafu barafu hiyo, wakati inatoka juu na mvua ikija ikipata nyumba ikiwa hivyo inakuwa iko weak na inatoboa mabati. So unaanza kulaumu mvua, but what I say, don't use the firewood in the main house. You can use it in the apply that in the kitchen, whereby unajua hizi mabati zikiisha nitazichange, but in main house we don't want smoke inside there. So the house is here. It has its simple quotation. This house is very simple up to this stage. The two doors and the four windows. The doors costed 15,000 because the single door hiyo walimuuzia 7,500 each. The windows zikacost 3000. So unapata mlango na madirisha zilicost 30. Hizi mabati 55, in fact they were 50, zikaless tano akaongeza tano. So the 50 iron sheet ilikuwa nunua 1600, so zilikuwa ni 80,000 kwa zile 50 na akaongeza tano times 16, so akaongeza 8000, so mabati zikacost 88,000. Timbers zilimcost 1000 1000 feet, zote zilikuwa ni 2000 feet. Timbers zilimcost around 60,000 kuzipata. So this house up to this stage, misumari, post, fito, whatever, hii nyumba ina cost 300,000 kama unanunua kila kitu up to this stage. Wewe usikuja hapo unipigie, "Ken, niko na 100,000, nataka nyumba kama hiyo." I'll advise you nunua mabati uweke chini, uanze kutafuta pesa ya mbao na msumari. Or if you have less money, you build a house of less money kama kadogo. But if you want this one, let me give you the quotation. Wewe ujipange vizuri, and when things will be well with you, mimi nitakufanyia kazi. So don't rush kutaka nyumba kama hii ama nyumba ile ya permanent. You just get a quotation from me. Mimi nitakupea quotation. If I'm free, I'll do it for free. But if I'm committed, you'll have to pay me. Quotation ya semi ni 500. Quotation ya permanent roofing only ni 1000. Roofing plus walling and slab, you'll pay 2000, and I'll send you the quotation. So the quotation of this house, once I give you, wewe jipange. Make sure you have an income, kwa sababu hizi nyumba kusema ukweli, hata kama tunawaambia tunakata cost, but just know you need to have money, have an income, eh? Kuwa na loan, have savings, alafu nikuelekeze vile utajenga hii nyumba. That's why I usually advise we build this house in phases. Once the first phase imeisha, uko free kuanza the second phase. So wewe ukinipigia ukiniambia uko na 100K na ninakuambia mabati peke yake ni 88K and you want me to build such a like house, nitashindwa. So when I tell you, I'll be telling you the price and quality of every item. When you buy them, I'll be there readily available. We shall have a book a date and we prepare the both parties, me and you prepare our time and we come and do the job perfectly and nicely. So thank you all. May God bless you. God bless your families. God give you good health so that, and also give you money so that we can do more projects together. Thank you all. Meet you in the next video.